Mesen Selekta amestep in kwenye Refresh na as you know ameachia EP yake inaitwa Mi Amor yenye flavor ya tofauti tofauti humo ndani, mziki fulani wa dance hivi. So leo kwenye Refresh amezungumza na walimwengu na anataka wataarifu na kuliweka hili wazi kwamba yeye ndiye msanii ambaye ni game changer kwenye muziki wa Bongo Flava.
Mimi kwanza kwenye upande wa production Bongo naona nimemaliza.
Ah.
Mimi hapa kwa sababu mimi ni game changer.
Mesen, umemaliza kivipi yani?
Mimi ni game changer. Nimekuja na muziki kibao. Kipindi mimi nafanya makanyaboya watu walikuwa wafanye muziki wa kanyaboya, lakini upepo kaja huko. Kipindi natengeneza muziki wa kinanda pia watu walikuwa wamebase katika upande mwingine wa kuweza kurekodi. Mimi nimeanza kutengeneza muziki wa kisauzi muda mrefu. Kwa watu wanaonifuatilia, nilienda South Africa nika nanili kule. Kwa hiyo hata singeli ninavyoleta watu walikuwa wafanye singeli katika watu wanaofanya Bongo Flava. Kwa hiyo mimi ni game changer, nimefanya vitu vingi na focus yangu kubwa kwenye production ni kuweza kufanya mabadiliko. Sipendi kufanya kama watu wanavyofanya. Huwa napenda kufanya mimi kama mimi ili nije na kitu changu ambacho kinaweza kikaishi muda mrefu. Kwa sababu nikifanya kama fulani, maana yake cha fulani kinaweza kikaishi kuliko changu kwa sababu yeye ndo wa kwanza. Kwa hiyo maana yake kwamba kwenye production niko different, na kwenye upande wa kuimba hata mziki ambao nimeufanya pia ni tofauti. Sikutaka kufanya hizo ambazo tunaziita nini labda ama piano, ingawa na ngoma mapiano ninazo, sio kwamba sina. Kwa hiyo niliamua kutafuta kitu fulani ambacho naweza nikatafuta mashabiki wengine nje, kwa sababu hata ukiangalia YouTube Kinanda imehit sana Tanzania, lakini comment zake nyingi hata YouTube ukifuatilia ni watu kuanzia Kenya kwenda sehemu nyingine. Umeona? Sasa natembeleaje na ule upepo? Ndio maana nikaamua kufanya mziki wa maadhi ambao mimi niliamua kuufanya.
Ni baada ya kuona EP nikajaribu kuangalia jina la EP Mi Amor, na binafsi mimi nikaona ni kawaida kwa sababu ukiangalia neno Mi Amor ni neno ambalo limetumika sana kwenye ngoma nyingi sana. Yaani ngoma nyingi sana Mi Amor. So nikajaribu kuwaza kwa nini pengine labda Mesen asingekuja na kitu cha tofauti. Hata tungeona tu lile jina la EP kidogo litupe maswali au pengine litufanye tushawishike zaidi kutaka kujua EP, lakini jina Mi Amor kama la kawaida sana na limeshatumika sana.
Yaani kweli, of course ni swali zuri sana umeniuliza. Naweza nikasema ni kweli, lakini unajua kipindi tunafanya uchaguzi wa majina, especially mimi mwenyewe niliamua kuselect Mi Amor kwa sababu kwanza ni neno ambalo liko popular, linalojulikana, ni neno maarufu kama tunavyosema my love, ni neno ambalo linafahamika kote. Sasa niliweka hivyo kwa sababu focus yangu kubwa sasa hivi ni kwenye kumarket international. Ndio maana umekuta hata nyimbo za mule kidogo zina sound different na nyimbo zetu nyingine ambazo zipo baadhi ya ngoma kwa kibongo. Kwa hiyo nilichagua Mi Amor ili iwe mtu yoyote huwe rahisi na mtu akiangalia, kwa sababu ni jina ambalo pendwa, hata kama mtu anataka kuweka hashtag au kutafuta nyimbo fulani ni rahisi kukutana nayo, kwa sababu mi bado natafuta fan base kubwa hasa kimataifa.
Lakini amezungumzia issue ya sasa ambayo inaendelea, mjadala kuhusiana na maproducer kutoka hapa nyumbani. Wengi wao inasemekana ni wazuri kwenye kutengeneza beats, lakini tukija kwenye maujanja maujanja mengine, creativity pamoja na mambo ya mixing na vitu vingine huwa hawapo kabisa, lakini wengi wao kwenye beat tu tuko vizuri. Sasa Mesen, aside from kuimba au kuwa msanii, pia ni producer mkali tu.
Producers wengi sasa hivi ni beats maker, kwa sababu tunachosema mpaka uwe umekamilika. Producer kwa kifupi ni maana yake ni mtayarishaji anayeandaa muziki. Unajua mtu anayefanya mixing ni mtu mwingine. Mixing na mastering ni mtu mwingine. Huyo ni sound engineer ambaye anaweza kuvifanya hivyo vitu. Producer kazi yake atatengeneza beat, ataingiza vocal, atafanya, atagusagusa vile anavyofeel, lakini kwenye swala la sound ni upande mwingine. Lakini pia ukiacha category hiyo, wao maproducer ambao tunaita maproducer, baadhi ya wengi wao ni mabeat maker. Kwa sababu unakuta hata nyimbo wanamaliza sawa, wanagusa, lakini zinakuwa hazipo katika kiwango kile kinachotakiwa au katika ile level tunasema producer fulani amefanya, produced by mtu fulani. Acha tu kwenye mambo ya sound kupata ile first quality, ila hata kwenye second unakuta mtu afiki. Ndio maana watu wengine nadhani wanaita ma beat maker. Ila ni fresh kwa sababu hata mimi mwenyewe nilianza huko huko, hamna mtu alianzaga juu. Na ukiangalia Tanzania hata madarasa kwa ajili ya mambo ya education ya muziki, production, chuo kinachojulikana ni Tasuba peke yake.
Na sio wote wanakuwa na vigezo vya kwenda kule, sababu kuna wengine hawajasoma. Sidhani kule, nadhani watakuwa wanaangalia vyeti pia, ila watu wengi wanafanya mziki na watu wa mtaani. Kwa hiyo nadhani elimu imekosekana pia ya darasa la mziki, hususan kwa maproducer kuweza. Kwa hiyo mtu ana maana kitu anachokipenda atakaa nyumbani, atadownload FL na mziki wake, headphones, subwoofer atatengeneza. Akiweza kupiga piga beat nzuri, akiwa na touch nzuri kutokana na tutorial anazojifunza, basi kashakuwa producer. Lakini inahitaji darasa zaidi ili kuwatoa kwenye mabeat maker kuwa kwa producer halisia na kwenda kwenye mambo ya sound engineering.
Kwa generation hii nani ni producer wako mkali? Unaona kabisa huyu ana kitu, ana vitu fulani vikali.
Mimi nawapenda wengi kutokana na napenda mtu anayefanya kitu kizuri. Yeah, niko hivyo always. Sababu sometimes unaweza kusema huyu katengeneza hii, muda mwingine katengeneza kitu kizuri, labda alishirikiana na mtu wa guitarist, soloist I mean, au nani alipiga, kwa hiyo akaform kitu kizuri, au producer mwingine inawezekana alitengeneza lakini nyimbo ikafanywa final na mtu mwingine. Kwa hiyo anapenda kila mtu anachokifanya katika generation hii, mradi mtu afanye kitu kizuri. Yeah.
Bwana, dada yetu yuko wapi sasa hivi? Yuko kimya, tumsikii Pam Dafa.
Pam yupo, ameachia kazi yake nadhani kama siku mbili tatu hivi, ameachia video yake mpya na audio, yeah.
Sasa hivi hatupati hits kutoka kwa Mesen, lakini pia kwa Pam. Kwa nini?
Ndio hii EP imekuja sasa, kwa sababu mimi sijawahi kutoa EP, sijawahi kutoa nyimbo nyingi for the same time. Kwa hiyo hii ndo nyimbo ya, yani ndo naweza nikasema kama so comeback, ila kama muendelezo wangu sasa. Ndio maana nimeamua kuja na ngoma tano ambazo ni jiwe, ambazo ni za moto.